Yes, bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Kirigo 24, mambo ya magharibi, mwisho wa leli, au sio? Unaweza kuzama pale mjini Instagram kanifollow kama presenter_Kirigo24, lakini pia zama YouTube isubscribe channel yetu ya Ngoko TV ili uwe wa kwanza kupokea update zote ambazo zinapitia hapa ndani ya Ngoko TV. Bwana yeye, hii hapa hivi ni kipindi kipya kabisa cha Ndoto za Mtaa, na leo nipo mtaani kwako kwa ajili ya kupiga story na wana, au sio mwanangu? E bwana, hashtag kubwa sana iende kwao Top in Town Classic Wear, mwana wao ndo anahusika na kuuza pamba kali hapa mjini, au sio? So unaweza kuwapata kupitia 06 59 59 22 22, alafu kenda kupendeza kama Kirigo 24. Wao wanapatikana barabara iendayo Busisi, mkabala kabisa na Mzuma Workshop. Ukifika maeneo yale, wewe unaenda kujipatia pamba kali, unapendeza, au sio? Mimi ndo Kirigo 24. Pindi jipya hapa ni Ndoto za Mtaa, tunzetu kitaani mwanangu, au sio? Yes, bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, na hapa niko na wanangu ambao wanajishughulisha na uendeshaji wa bajaji hapa mjini. So tunapiga nao story mbili tatu, alafu tuweze kujua ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo kwenye kazi yao, lakini pia ni nini ambacho kimewakamisha kwa ajili ya kufikia ndoto zao, au sio mwanangu? Ungana na mimi Kirigo 24, Mwamba Magharibi, mwisho wa leli, lakini pia usisahau tu kutusubscribe kupitia Ngoko TV, au sio mwanangu? Mimi nakubali sana. E bwana, mambo ni aje?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama dawa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alfred Paul au Komando Kipenzi.
Alfred Po au Kamanda Kipenzi, si ndio? Kamanda Kipenzi, wewe unajihusisha na harakati gani?
Kwa kweli mimi dereva bajaji.
Au sio?
Ndo harakati zangu hizo hapa mjini.
Sawa, ngoja nipige story na mwanao tena hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Uko poa?
Poa kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana John Anthony. Yeah,
Wewe unajishughulisha na harakati gani hapa mjini?
yeah, ni dereva bajaji za abiria.
Sawa kabisa. Bwana, mambo ni aje?
Shwari brother.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Isa almaarufu Konde Boy.
Ndio. Wewe unajishughulisha na harakati gani hapa mjini?
Kwa kweli hapa najishughulisha na harakati ya yani udereva bajaji tu.
Bwana, kama ulivyosikia hawa ni madereva bajaji hapa mjini. So napiga nao story mbili tatu tuweze kujua ni ndoto gani wao ambazo, yani ni ndoto gani ambazo kwa wanatamani kuwa, ni walikuwa wanatamani kuwa kina nani kwenye maisha yao, au sio? Bwana, labda wewe unafanya harakati za kuendesha bajaji, si ndio? Labda ndio ilikuwa ni ndoto yako ambayo ulikuwa unaiota toka ukiwa shuleni au ukiwa mdogo, ulikuwa unatamani kuja kuwa dereva bajaji, au kuna kitu ambacho kwa ulikuwa unatamani kuja kukifanya ukubwani lakini haujakitimiza?
Ni kweli, ila kwa sasa hivi nahisi mimi ni kama mwanzo kwangu, maana ndoto yangu ni kuwa dereva mkubwa, ila nahisi ni kama hatua tu ya mwanzo mwanzo.
Wewe ndoto yako ilikuwa ni kuja kuwa dereva.
Kuanzia. Ni kuwa dereva mkubwa wa magari makubwa kabisa, na sio bajaji tu, yani mpaka magari yani.
Ni kitu gani ambacho sasa mpaka sasa hivi unakifanya kwa ajili ya kuifikia ndoto yako?
Kwa sasa hivi bado nipo kwenye sekta ya ubajaji kwa sababu ndo mwanzo, wanasema mwanzo ndo huo. Kwa hiyo tumeamua kuanza na vitu vidogo vidogo, taratibu taratibu tunazidi kupanda, mwisho wa siku malengo yanavyozidi kwenda kwenda, naamini nitapanda daraja taratibu hivyo.
Au sio? So ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa ajili ya kufikia ndoto yako?
Kwa kweli kwa sasa hivi tukirejea nyuma, changamoto tuliyokuwa nayo ni masuala ya kifedha, na ndio yanakwamisha changamoto za watu wengi, ni kipato. Kwa sasa hivi kwenye bajaji zetu hapa nini, changamoto kwa sasa hivi ni mafuta. Swala la mafuta limekuwa ni changamoto kwetu, maana linapanda na kushuka, lieleweki, linapanda inashuka. Hata sisi kwenye harakati zetu inafika sehemu ya kwenda tukwamisha kwa sababu ya hivyo vitu hivyo.
Ndio. Unajua kama binadamu lazima kuna malengo fulani unakuwa unajiwekea kwa ajili ya kuifikia ndoto yako. Labda wewe kwa siku unaweka kiasi gani kwa ajili ya kuifikia ndoto yako ya udereva?
Hiyo sasa hiyo itakuwa ni ngumu, sababu barabarani hapatabiriki. Kuna siku tunakosa kabisa hata ile hela ya kula tunapata hela ya bosi tu yani.
Ndio.
Kwa hiyo nasema kuweka permanent kwa siku niwe naweka hela kadhaa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo utakayoipata hiyo hiyo unadumbukiza, itakayopatikana hivyo hivyo. Ukikosa siku hiyo, namshukuru Mungu, cha msingi ni kumuomba tu, umeenda salama, umerudi salama basi.
Au sio? Asante sana. Bwana, wewe umesema ni dereva bajaji. Je, ndoto yako ilikuwa ni kuja kuwa dereva ulipokuwa mdogo au ulikuwa na ndoto gani nyingine tofauti na udereva?
Kifupi ndoto yangu ilikuwa yani ni ya umakanika.
Ila sasa kulingana na uwezo ambao ulikutokea kwa mababa ukawa ni mdogo, inabidi niwe dereva tu, ila sikuamua kwamba niwe dereva. Ila kwa kipato ambacho nakipata kwenye udereva, hata kama nikisema kwamba nimeendelea katika ndoto yangu, nahitaji niendelee tena kuwa dereva juu majuu zaidi, angalau nipate kipato cha kuniongeza tena zaidi, niweze kupanda juu tena, angalau nianze kuendesha hata magari haya ya kawaida.
Au sio? Inavyoonekana wewe ni umeanza kukikatia tamaa ndoto yako ambayo ulikuwa unaiota kila siku, si ndio? Ya kuwa makenika, si ndio? Unahisi nini ambacho kinazidi kukatisha tamaa kabisa mpaka sasa hivi?
Uwezo
Uwezo wa kifedha.
wa kifedha ulikuwa mgumu sana kupatikana.
Wewe kwa sasa hivi labda kwa sababu umepata kazi kwenye upande wa udereva, si ndio? Kwa nini usijiwekee kiasi chochote kile kwa ajili ya kufikia malengo yako?
Ya mpaka sasa hivi ndio nishaanza tayari kuweka kiasi cha kuweza kuwa natunza. Ina maana isipungue hata shilingi 2000 kwa siku kama nahifadhi. Ya, ili niweze kuona kwamba nitaweza kubahatika kwenda mbele zaidi, nianze tena ule makanika niendeleze au nifanye vipi.
Au sio?
Yeah.
Umakenika wenyewe unahitaji nini na nini?
Umakanika wenyewe unahitaji kwanza kidogo angalau kwa elimu, ujue vifaa, utoke kujua vifaa, ujue spana zipi ambazo zinahitaji kutumika, pia ujue ramani hata ya umakanika ukoje. Kwa hiyo uweze ukaingia tu kwenye umakanika ili mradi umeingia, hapana. Inatakiwa uangalie kwanza, ufundishwe. Kwa hiyo hata yule anayekuhitaji kufundisha lazima atagharamika, itabidi umgharamikie. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mpaka sasa hivi.
Labda ushawahi kujaribu labda kujihusisha na umakenika kama unavyosema, labda ushawahi kuomba sehemu kazi uajiliwe, pia si inawezekana ukaajiriwa. Labda kuna sehemu ushawahi kuomba kazi.
Sijawahi kuomba kwa sababu katika umakanika sikuweza kukamilika. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kuomba kwa ajili ya kuajiriwa kazi. Ila kama kuweza kujiajiri kwamba niweze kukaa na mtu niweze kusaidizana naye na uwezo huo.
Ndio.
Yeah.
Unahisi nini ambacho kikifanyika sasa hivi wewe kinaweza kukukamilishia ndoto yako?
Ni fedha tu, kwa sababu siku zote wanasema kwamba fedha ikiwa haimo mfukoni huwezi ukaongea na mtu ambao ana fedha mfukoni. Kwa hiyo kwangu mimi ni fedha tu, kwamba ikipatikana fedha, bwana kaka, naomba unisaidie fedha hii hapa, naomba niwe na wewe, niko tayari.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia hapa kwa upande wangu wa kulia nilikuwa naongea na fundi makenika. Yeye alikuwa na ndoto ya kuja kuwa fundi makenika, lakini ni changamoto mbalimbali ambazo amezipitia mpaka amefikia hatua amekatia tamaa ndoto yake. So anavyosema yeye, kitu cha kumsaidia zaidi kama akitokea mtu kumsupport aweze kufikia ndoto yake, ndio hivyo ataendelea nayo. Lakini kwa sasa hivi yeye anaona tu bora ajiunge na udereva, au sio? Lakini pia kwa upande wangu hapo wa pili, yeye ana ndoto ya kuwa dereva na kwa sasa hivi ameshaanza na hatua ya awali, ni dereva bajaji, lakini pia anatamani sana kuja kuendesha magari makubwa. So tunamwombea aweze kufikia ndoto yake, aweze kukamilisha ndoto yake. Bwana, hii hapa ni Ngoko TV, mimi ni Krigo 24. Usisahau tu kuzama YouTube ukatusubscribe channel yetu, utakuwa wa kwanza kabisa kupokea update zote ambazo zinapitia hapa Ngoko TV. Zama Instagram ni follow kama presenter_Krigo24. Hii hapa hivi ni Ndoto za Mtaa, nazidi kupiga story na wana kuweza kujua ni nini ambazo ni changamoto gani ambazo zinawafanya wasifikie ndoto zao. Twenzetu mwanangu, mimi nakubali sana.